Haleluya. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunayo neema kubwa kuiona siku ya leo. Si jambo la kawaida, si jambo la kuchukulia simple kuwa jinsi tulivyo leo, maana wako wengi waliotamani kuwa kama sisi, lakini wameishia kutamani. Inawezekana walikuwa bora kuliko sisi, inawezekana walifanya matendo mema kuliko sisi, lakini imempendeza Mungu mimi na wewe tukutane katika njia hii online live hii ya leo, ili uweze kusikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tuna mada fupi sana ambayo tunakwenda kuiona, ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, kwa Kiswahili fasaha tunasema kunena kwa lugha. Naomba tumwombe Mungu ili tuweze kuingia katika mahubiri. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Baba kutuwezesha kufika mahali hapa. Hiki tulicho ni kwa sababu imekupendeza Bwana. Tusamee makosa yetu kwa sababu sisi ni wakosaji kila wakati. Tunaanguka katika fikira, tunaanguka katika kuona, kusikia pamoja na kutenda. Tunaomba utuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Nitumie kama chombo ili wazo lako liwafikie wale uliowalenga. Naongea na wana na binti zako. Naongea na wale uliowaona kabla misingi ya dunia. Maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Nipatie mifano inayofaa ili Baba wazo lako liweze kuzaa matunda ndani ya maisha ya kila mmoja atakayesikia neno lako leo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Utukufu, mamlaka na nguvu na virejesha katika kiti chako cha enzi. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Leo tunakwenda kuona kunena kwa lugha. Naomba tuingie katika Biblia zetu tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Mungu awabariki sana wapendwa. Naomba leo unifuate vizuri ili uweze kuelewa ni wapi dunia inakoelekea. Maana kwa sasa hivi watu wanaoongea kwa lugha, watu wanaofanya miujiza ndio watu wanajaza makanisa. Watu wanaofanya ishara, watu wanaofanya vitu vya ajabu ajabu ndio wanaonekana hao wana Mungu. Lakini inawezekana Biblia haijasema hivyo. Ni fikra zetu na pale uelewa wetu ulikoishia. Maana neno la Mungu liko wazi. Mungu akubariki sana mpendwa. Neno la Mungu liko wazi. Na kwa sababu neno la Mungu linasema yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yenu na watoto wenu, lakini yale yaliyo sirini ni ya Mungu, kwa sababu anajua kwa nini asiwafunulie. Nakupa mfano. Kuna siku ambayo ni siku kubwa. Hiyo ni siku ya ajabu. Hiyo ni siku ya kutisha ambayo Bwana alisema atakuja kama mwizi. Mwizi anakuja bila kuaga. Bwana hajafunua siku hiyo, lakini alisema ishara. Muonapo ishara hizi, muonapo hiki na kile, mjue hiyo siku hii karibu. Lakini bado hajasema siku. Mungu akubariki sana mpendwa. Hiyo siku haijasemwa.
Hiyo siku haijatamkwa. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu aliyafunua kwa sababu yana umuhimu kwetu, na mambo ambayo aliyaficha kwa sababu hayana umuhimu. Ni siri ya Mungu peke yake, kwa sababu Biblia inasema hata mwana halijui, ila Baba tu peke yake. Kwa hiyo nataka muelewe kitu kimoja. Kuna ishara, kuna maajabu tunayoyaona, kuna kunena kwa lugha, lakini hivi vyote ni vitu ambavyo vipo na haviwezi kukuthibitishia kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Naamini kuna watu wataanza kubisha. Usibishane na mimi, maana mimi siumbi maneno yako, maana mimi sina lolote, siwezi kukubadilisha wewe, lakini yanayoweza kukubadilisha ni Mungu. Ndio maana tunaliamini neno la Mungu ambalo ni Biblia. Biblia inatueleza ni nini tufuate na ni nini tukatae. Maana walio wengi wanaaminishwa kwenye mitandao kama leo. Watu, kila mtu anataka awe mchungaji, kila mtu anataka awe ananena kwa lugha, kila mtu anataka awe nabii. Kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita wahubiri. Lakini je, ni kila mtu anatakiwa kuwa mhubiri? Ni kila mtu anatakiwa kuwa mchungaji? Ni kila mtu anatakiwa kuwa askofu? Ni kila mtu ambaye ana uwezo wa kuwa kile anachokidai? Ukweli unasema si kweli, kwa sababu neno la Mungu linasema, narudia andiko tena, linasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, na wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Sikiliza nikwambie ndugu, kuna watu wanatutaabisha leo kwenye mitandao. Utasikia mtu anasema sharabakatakataka sharabakataka. Ndugu yangu, tuwe makini sana. Mtu anaongea lugha ambayo haieleweki, lugha ambayo haisikiki katika masikio ya watu. Inaonekana mtu huyo anawachanganya watu. Mtu anapanda jukwani, mimbarani, anaanza sharabakashakakakaka sharabatokokokokosoko. Sasa unajiuliza maswali, huyu mtu anaongea lugha gani? Hatujakataa kuna lugha ya mtu anaongea na Mungu, lakini huyu mtu hii lugha anaongea kwa ajili ya roho yake. Mungu akubariki sana. Hii lugha anayoongea huyu mtu anaongea kwa ajili ya roho yake. Kuna lugha ambayo huyo mtu anaongea na Mungu. Mungu akubariki sana. Unaweza ukanena kwa lugha. Walio wengi wanahisi kunena kwa lugha ndo kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu viwili. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu na kuna Roho Mtakatifu mwenyewe. Naomba nikusomee. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kunena kwa lugha ni kama vile vipawa vingine, ikiwemo unabii, ikiwemo miujiza, ikiwemo uponyaji, ikiwemo ualimu, ikiwemo na uinjilisti na kadhalika. Naomba unielewe vizuri. Unaweza ukawa na karama lakini usiwe na Roho Mtakatifu. Karama ni zawadi ambayo watu wanapewa kwa ajili ya manufaa ya kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana. Lakini usijidai kwa sababu wewe leo una karama ya uponyaji, unaanza kujipiga kifuani, ukahisi kwamba wewe ndiye una Mungu mikononi mwako, ukahisi kwamba umemfunga Mungu chumbani kwako. Kumbe ukweli sivyo.
Karama haina majuto. Unaweza ukapewa karama ya kuombea wagonjwa, unaweza ukapewa karama ya kufanya unabii, unaweza ukapewa karama ya kuwa mwinjilisti, lakini bado ukawa una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo kitu chenyewe asili, lakini karama ni kitu ambacho kinatolewa na Roho Mtakatifu. Ina maana karama sio roho halisi. Mungu akubariki sana. Naomba nikuweke katika njia iliyo sahihi. Usiogope unapokutana na wahubiri, usiogope unapokutana na watumishi wa Mungu wanaonena kwa lugha, lakini lugha zenyewe hazina tafsiri. Ndugu yangu, naomba nikuambie kitu kizuri. Lugha yoyote ambayo mtu anaongea akidai ananena kwa lugha, kama anaongea katika hali ya kuongea na Mungu kwa roho yake, huyu mtu anajinufaisha mwenyewe, kwa sababu sisi tusioelewa tunaona kama yeye ni mwenda wazimu. Naomba unifuate vizuri. Yeye anayeongea kama hakuna tafsiri, bora aongee na roho yake, kwa sababu haina faida kwa wale wanaosikia, maana ile ni lugha ya kigeni, watu hawaielewi. Lakini kama kuna tafsiri, lazima tafsiri iongelewe kwa lugha ya watu wanayoiongea ili watu waweze kuelewa. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki sana. Naomba nifuate vizuri. Tusome Marko. Tusome Marko sura ya 16. Marko 16 mstari wa 17 hadi 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Ndugu mpendwa, karama haina majuto. Unaweza ukawa na karama lakini bado ukawa huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msikumbwe na watu wanaonena kwa lugha wa siku hizi mkahisi kwamba wao ndio wana Mungu. Wanadanganya wale watu ambao hawana kitu ndani yao. Maana ukiwa na kitu utaelewa hili jambo ambalo nakwambia leo. Mtu anaweza akawaponya wagonjwa, mtu anaweza akawa na karama ya unabii, lakini bado asijulikane kuwa na Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na sura ya Mungu ndani yako, maana Mungu ni Roho. Haleluya! Mungu ni Roho. Tusomapo Yohana sura ya 4 mstari wa 28, 24 kama sijakosea, inasema Mungu ni Roho na kila wamwabuduo wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu ni roho, ukija kimwili huwezi kuwa unaabudu Mungu, maana mambo ya mwili yako dhahiri: tamaa, roho mbaya, chuki, hayo ndiyo mambo ya mwili. Lakini ukiwa katika roho utakuwa unaabudu roho, maana Mungu sio mwili, Mungu sio mtu, Mungu ni roho, na kila anayemwabudu lazima awe katika roho. Haleluya! Ndugu yangu, naomba nikuambie jambo ambalo litakusaidia, na yule ambaye hajapata nafasi leo umweleze, umshare video hii kwake aweze kuifuatilia na apate kujua ukweli wa mambo, kwa sababu tumedanganywa siku nyingi, tumedanganywa vya kutosha. Leo hii Mungu ameleta ujumbe kwa ajili ya wanawake na binti zake.
Tumechoshwa na uongo. Watu wanaonena kwa lugha wananena vitu ambavyo havina maana. Kwa sababu hivi, ndugu yangu, unapokutana na mtu ambaye uelewani naye lugha, anaongeongea maneno usiyoelewa, hivi utamuona mtu huyu kama mpumbavu? Utashindwa kumwelewa kwa sababu lugha unayoiongea na ya kwake haviambatani, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa ili watu waelewane, wanatakiwa waongee lugha moja, na hiyo lugha moja itawafanya hawa watu waelewe ni kipi wanachokiongelea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wapendwa. Tunaendelea. Lugha mpya ni lugha isiyojulikana. Maana kuna watu wanadhani mtu anayenena kwa lugha ni lazima anene lugha isiyojulikana. Nakupa mfano. Siku ya Pentekoste ambayo Wakristo wa kwanza walijazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema walijazwa na Roho Mtakatifu wakawa wanaongea lugha mbalimbali, lakini Biblia haijasema waliongea sharabakatakashakakaka. Hapana. Biblia inasema waliongea lugha mbalimbali ambazo watu walikuwa pembezoni waliwaelewa walivyokuwa wanaongea. Ila swali walilojiuliza ni kwamba hawa watu sio watu wa kwetu, inakuwaje wanaongea lugha zetu tunazielewa? Ni lugha ambazo zipo katikati yetu tunazielewa, lakini hawa watu si watu wa kwetu, inakuwaje? Mungu aliwatumia Wakristo waaminio ambao walibaki na imani ya kweli ili waweze kuongea kwa lugha mbalimbali. Unaposikia lugha, ni lugha ambayo inaongelewa na wale watu walitamka maneno ambayo ni maneno katika lugha za watu, na walipoongea yale maneno watu walielewa wanaongea nini, ila walichokigusia ni kwamba inawezekana hawa watu wamelewa, inawezekana hawa watu wamelewa. Petro akawaambia, ndugu zanguni, mlishuhudiwa ujumbe, mliambiwa kweli kuhusu Yesu Kristo. Leo hii neno limedhihirika kwa wale waliobaki ambao waliamini kweli ya Kristo. Hawa watu hawajalewa, kwa sababu angalia sasa hivi yapata saa 3 asubuhi. Itakuwaje wamelewa muda huu mapema sana? Haiwezekani. Watu hao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Watu hawa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lugha ya kigeni ni lugha usiyoijua. Inawezekana inaongeleka nchini kwako, lakini sio ile unayoiongea wewe. Hiyo ni lugha ya kigeni. Lugha ya kigeni inawezekana sio ya nchi yako, lakini Roho akakutumia wewe kwa ajili ya wale wanaoamini. Akakutumia wewe uongee lugha ya watu wengine ambayo ni lugha ya kigeni kwa ajili ya wale wanaoamini, kwa ajili ya wale waaminio. Mungu awabariki sana. Ni lazima lugha za binadamu zihusike. Mtu asije kuwadanganya. Mtu asije kuwadanganya akawaambia sharabakatakashakakaka kwamba ni lugha. Hatujajua hawa watu siku zote wanakuwa wanaongea na Mungu lugha ile ile, maana Mungu ni Mungu wa utaratibu. Lakini huyu mtu anayeongea kwa lugha, hao manabii wa siku hizi wanaongea ile lugha moja moja, Huyu anaongea ile ile, mwingine anaongea ile ile, na huyu anayeongea leo, kesho akija anaongea kile kile. Sasa atakuwa Mungu gani ambaye atakuwa anaongelea tu swala la magonjwa, ambaye hawezi kugusia swala la kuokolewa? Atakuwa Mungu gani ambaye ataongelea tu swala la kuwa na majumba mengi, haongelei swala la ufalme wa mbingu? Atakuwa Mungu gani ambaye ataongelea mambo ya fedha tu, mambo ya kipato, mambo ya kuinuliwa kimaisha, lakini haongelei mambo ya kuwa mwana wa Mungu? Huyu atakuwa ni Mungu fake, kwa sababu analeta ujumbe ule ule wa mafanikio. Huyo si Mungu, huyo si Mungu. Mungu hawezi kuleta kila siku ujumbe wa mafanikio, kwa sababu walio wengi wanahitaji mafanikio, na wanavyohitaji mafanikio kutakuja na wengine fake ambao sio wa Mungu, kwa sababu wanahitaji mafanikio, watavutwa na ujumbe wa mafanikio. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu sio kutangaza mafanikio, lakini kutangaza wokovu wa watu. Watu wanaokolewaje? Kwa sababu watu wamefungwa, watu wapo katika vifungo. Haleluya! Watu wapo katika vifungo. Sio kila siku kuhubiri mafanikio, sio kila siku kuhubiri nitapataje gari. Hapana, huo sio ujumbe. Ndio maana mnatakiwa kuwa makini, wana wa Mungu. Ndio maana mnatakiwa kuwa makini, binti za Mungu, kwa sababu ambaye anatumiwa na Roho Mtakatifu sio wale tunaowaona. Ambao wana Roho Mtakatifu sio wale tunaodhani kuwa wanaye Roho. Ambao Mungu anawatumia wakiwa na Roho ni watu wachache sana. Ni watu wachache sana wapendwa, kwa sababu dunia imeharibikiwa, dunia inaanguka, watu wanaishangilia, watu wanachekelea, hawajui dunia inaelekea pabaya. Mungu akubariki sana. Kunena kwa lugha ni jambo la kawaida, lakini lazima na kuwe na utaratibu. Isiwe tu kila mtu anataka kunena kwa lugha. Isiwe tu kila mtu anataka kunena kwa lugha. Na akinena kwa lugha anaongea vitu visivyoeleweka. Haina maana kuongea vitu visivyoeleweka kwa sababu hakuna mtafsiri. Kama unaongea lugha ya kimbingu, ongea na roho yako, kwa sababu hakuna mtafsiri. Utaonekana kama mjinga, utaonekana kama mpumbavu, utaonekana kama mtu asiyekuwa na kitu ndani yake. Hatukatai, kuna lugha ya Mungu anaongea na watu wake, na watu wanainena. Na pia Roho Mtakatifu huwatumia watu kwa ajili ya kuongea lugha mpya, lugha za kigeni ambazo ni lugha zinaongeleka, ambazo ni lugha za watu. Kama ni Kiswahili, mtu anakwenda kuongea Kiswahili kwa Waingereza. Waingereza hawajui Kiswahili. Waingereza Kiswahili ni lugha ya kigeni kwao. Unaelewa? Lugha ya kigeni ni lugha usiyoijua wewe, ni lugha ambayo sio ya kwako, ndio lugha ya kigeni. Na hao watu wanaoongea lugha za kigeni ni watu ambao Mungu anawatumia kama walivyotumiwa Wakristo wa kwanza siku ya Pentekoste. Waliongea lugha za watu. Naomba tusome Biblia. Naomba tusome Biblia. Tusome Biblia. Tusome Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tutaona jinsi watu walivyonena kwa lugha. Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya pili mstari wa 4. Tunaanza mstari wa pili. Kukaja ghafla Ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mungu akubariki sana. Walisema lugha za watu, walisema lugha ambazo zinasikika kwa watu, lakini watu walishangaa kwa sababu wale watu sio wa lugha zile. Watu walishangaa kwa sababu zile lugha zilikuwa za kigeni kwao. Wakasema inawezekana hao watu wamelewa. Nakupa mfano, kwa kawaida ya binadamu, kama tamaduni zetu, mtu anapolewa huwa anaiga lugha fulani ambazo aliwahi kuzisikia au aliwahi kujifunza lakini hakuzijua. Ana maneno fulani fulani, lakini siku hiyo akinywa pombe ataongea, utahisi kwamba huyo mtu alienda shule. Nakupa mfano kidogo tu. Na ndiyo maana hawa watu walienda moja kwa moja kudhani kwamba hawa watakuwa wamelewa, lakini kumbe ulikuwa sio ulevi. Ni watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu, na waliokuwa wakinena zilikuwa ni lugha za watu, yalikuwa maneno yanasikika. Kama ni Kiswahili mfano, Mwingereza anaongea Kiswahili. Ndivyo ilivyokuwa siku ile, waliongea lugha za watu. Mswahili anaposikia anasema huyu mtu mbona si Mswahili, anaongeaje Kiswahili? Watu wakachanganyikiwa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ndugu yangu. Usipelekwe pelekwe bila kujua kweli. Mtu anaweza akawa na karama, narudia kwa sababu ya kukazia. Mtu anaweza akawa na karama lakini asiwe na roho. Kuna karama za uponyaji, kuna karama za uinjilisti, kuna karama za ualimu, kuna karama za unabii, na kuna karama za unenaji lugha, kunena kwa lugha. Hizo zote ni karama, na karama haina majuto. Ndugu yangu, elewa hilo. Naomba nikufahamishe jambo lingine. Usipelekwe kwa sababu ya miujiza ukahisi kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Hapana. Ndiyo, katika hali ya kimungu kuna miujiza, lakini si miujiza wewe unayotaka, yani unayohitajia kuiona kwamba gari ligeuke liwe jumba kubwa. Hapana. Kuna miujiza inatendeka katikati yetu kama wana wa Mungu, lakini hatuioni, hatuitambui, kama Bwana Yesu alivyofanya miujiza. Na ni lazima miujiza mingine zaidi itatendeka, itafanyika, lakini si kama ya leo. Sio miujiza tunayoiona kwenye ma TV, sio miujiza tunayodanganywa. Watu wananena lugha ambazo zisizoeleweka, watu wananena lugha ambazo zisizotafsirika, wakiwadanganya watu kwamba wanaongea na Mungu, wakiwadanganya watu kwamba wananena kwa lugha, kumbe ni lugha zao wamejitungia wenyewe, lakini hawawezi kuzitafsiri. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 27 28. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi tena, zamu kwa zamu. Hawa watu wanaongea, waongee zamu, zamu kwa zamu, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kama hakuna utafsiri, mtu anayenena kwa lugha na anyamaze katika kanisa. Lugha zisizokuwa na tafsiri, wakitudanganya kwamba wanasema na Mungu, tuache mambo hayo kwa sababu tunadanganya.